Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sifa zote njema anastahiki Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, muumba wa mbingu na ardhi, vilivyomo, vinavyoonekana na visivyoonekana. Huu ni uwezo wake Allah Subhanahu wa Ta'ala, lakini pia tumtakie rehma na amani mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yeye pamoja na ahali zake, maswahaba zake. Leo tunakukaribisheni tena katika kipindi chetu cha ndoto zetu. Tumekuwa na mfululizo wa vipindi vya ndoto zetu, na watu wengi hawajui ndoto zina umuhimu mkubwa sana katika maisha ya mwanadamu. Ndoto zina ukubwa na zina udogo. Kuna ndoto za kinabii, kuna ndoto za Mwenyezi Mungu, lakini kuna ndoto za kisheitani, ndoto za kiibilisi. Ndoto za kinabii, ndoto za Mwenyezi Mungu. Mfano, umeota kiama, kwa maana ya kwamba watu wanasambaratishwa, watu wanakimbia wasipopajua, basi ujue hiyo ni ndoto ambayo imeelezwa na ipo katika kitabu kitukufu cha Qur'ani. Lakini pia unaweza ukawa umeota ndoto ya kinabii. Kwa mfano, umeota ndoto unamchinja ndugu yako au mwanao. Hii ndoto hii ni ile ile historia ya Nabii Ibrahimu alipooteshwa ndoto ya kumchinja mwanaye Ismail. Na kwa kuwa yeye alikuwa pamoja na Mwenyezi Mungu, alikuwa ni mja wa Mwenyezi Mungu, lakini pia alikuwa ni nabii wa Mwenyezi Mungu, basi alipata wahai wa kuambiwa afanye hivyo. Na nabii alipomweleza mwanaye Ismaili, mwanaye Ismaili alimwambia, kama jambo hili Mwenyezi Mungu ndiyo ambaye amelizungumza, basi tekeleza amri ya Mwenyezi Mungu. Kweli Nabii Ibrahimu akafanya hivyo, lakini hapo kwa hapo ukashuka wahai, kwa maana kwamba Nabii Ibrahimu akaambiwa, sasa badala ya kumchinja mwanao, basi sasa tafuta mnyama ili uweze kumchinja. Hiyo ni mfano wa ndoto ambazo ni za kinabii. Lakini pia ndoto hizi tunazoziota, zipo ndoto ambazo tunazoziota ni za kisheitani na zingine zimefungamana na majini wabaya ambao wanakuotesha ndoto ambazo zinakuletea faraka katika familia. Mfano, kama mmoja wenu akiota ndoto chafu mbaya, basi asiitangaze, maana ndoto hizo zimetoka kwa sheitani, na pia ndoto hizo zinapatikana katika Qur'ani, dalili kutoka katika Qur'ani 49:12. Lakini mfano umeota umetumbukizwa katika kisima cha maji, tafsiri yake ni kwamba ndugu zako wamedhamiria kukufanyia ubaya, lakini pamoja na kukufanyia ubaya ndugu zako hao, maana yake ni kwamba utapata mafanikio makubwa katika maisha yako na utapata mamlaka katika maisha yako, na ndugu zako hawatofanikiwa katika ule ubaya, bali wataangamia kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu. Na tumekuwa na ndoto aina mbalimbali. Mfano, umeota ndoto umedondokewa na jiwe kichwani mwako, tafsiri yake ni surati Fil. Umeonywa kuwa usiyafanye yale yaliyovuka mipaka. Lakini pia ukaota ndege amekukimbia, anakukimbiza, tafsiri yake ni surati Namli. Habari anayokuambia ni ya kweli, hivyo unatakiwa uifanyie kazi. Mfano, umeota unakurupuka na ukaambiwa kiama, watu wengi wanakwenda wasipopajua. Hii ndio ile tuliyoieleza kwamba lazima tuchukue tahadhari kwa yale tunayoyafanya, lazima tuepukane na maovu ili tusije tukakutwa na hali kama hii. Mfano mwingine, umeota ukiota katika ndoto kitu chochote chenye ncha kali, ama kisu, mkasi, nyembe, msumali, sindano na jamii ya vitu mfano wa hivyo, basi wewe ulioota utapatwa na balaa, balaa ambalo linaweza kukuletea hatima yake kifo, au unaweza ukafungwa jela, au ukapatwa na matatizo makubwa katika familia yako, au unaweza ukaingia kwa maana ya kwamba ukaibiwa katika nyumba yako au nyumba kuwaka moto. Ndoto hizi Unapoota ndoto za namna hii, basi haraka sana tafuta watu wakusaidie, ama sisi wenyewe namba zipo, tunaweza kukusaidia kwa namna ambavyo ndoto hiyo ulivyoota. Kwa maana ndoto nyingine ni ghali sana katika maisha ya mwanadamu, inaweza ikakuletea ubaya na ubaya huo ukaangamiza maisha yako au ukaangamiza familia yako. Zipo namna mbalimbali za kufanya ambazo ametuelekeza Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, namna ya kuepukana au kutibu tatizo hili ambalo umeota ndoto, na zipo tafsiri zake ndoto za namna hii. Kwa maana kama ukiota ndoto ya namna fulani ikatokea ubaya, basi unatakiwa ufanye kitu, aidha ufanyiwe dua au ufanye kafara kwa maana ya kuchinja, kama ilivyomtokea Nabii Ibrahimu alipoambiwa amchinje mwanaye. Kwa mwanadamu kawaida, kama hauna maono ya Mwenyezi Mungu, basi unaweza ukapata tabu sana katika hali ya namna hii. Kwa hiyo yeye kwa kuwa alikuwa na mawasiliano na Mwenyezi Mungu, nabii huyu alipoota namna hiyo akawa anaingia katika utekelezaji. Ghafla Mwenyezi Mungu akamwambia, la, fanya mnyama ili uweze kufanya kafara katika namna hiyo. Kwa hiyo utaratibu huu umeelekezwa, na ndoto zipo. Ndoto zipo ndugu zanguni, ndugu watazamaji, ndoto zipo na zina maana, na ndio maana tukasema ndoto zipo aina tatu na zaidi. Zipo ndoto za kisheitani, zipo ndoto za kinabii. Lakini pia mfano umeota unakimbizwa, au umeota kitu chochote kichafu kisichopendeza, hivyo muotaji wa dalili ya kupata usingizi wa ndoto chafu ya namna hiyo, basi muotaji wa ndoto hii atakuwa katika hatari ya kupatwa na matatizo ya kiafya. Kuna ndoto ambazo ukiota inaweza ikakusababishia wewe kupatwa na matatizo ya kiafya. Kwa mfano, umeota umepatwa stroke, mwili umeparalyze labda upande mmoja, au umepatwa na umauti, lakini uko kwenye ndoto, uko kwenye njozi, basi ndoto hiyo inakiashiria kibaya kwako wewe, lakini pia kwa familia yako inayokuzunguka, kwa maana mke, watoto. Haraka sana tafuta watu wakusaidie, tafuta mashehe wakusaidie, tafuta watu wakufanyie dua ili uweze kuepukana na hali hii. Lakini ukiota ndoto unashuka, unaanguka kwa njia yoyote, yani umeota katika usingizi hali ya kushuka au kuanguka, ndoto hiyo ni hatari sana, kwa maana ya kwamba wewe katika maisha yako utaporomoka. Kama ulikuwa na mali utaporomoka, mali zako zitateketea. Kama ulikuwa na mamlaka au na kazi nzuri, basi aidha utafukuzwa kazini au utashushwa cheo, kwa maana ya kwamba utaporomoka katika hali ya maisha yako ya kawaida. Kwa namna hii basi zipo taratibu ambazo zimeelekezwa namna ambavyo unaweza ukaepukana na hali hii kabla haijakutokea. Ndugu mtazamaji wa Khairat TV, huu ndio mwisho wa kipindi chetu, lakini mwisho wa kipindi chetu ndio mwanzo wa kipindi kingine kinachofuata. Tutakupa mwendelezo wa dalili au ndoto zetu, tutakupa mwendelezo wake namba 2 na namba 3. Zipo ndoto nyingi sana ambazo zinawasumbua wanadamu, na hizi zote tutazieleza, na ukitaka namna ambavyo tunaweza kukusaidia zipo namna mbalimbali, na kuna ndoto zingine zinahitaji utaratibu ambao unaweza kukusaidia katika mwili wako. Kama inahusu ndoto yako inahusu afya, basi utasaidiwa kulingana na afya. Kama ndoto yako itahusu maisha yako ya kawaida, kazini, kwenye shughuli zako, basi utasaidiwa kulingana na shughuli zako.